Sickle cell anemia tunaangazia vile ugonjwa huu unavyompata mtu au inheritance pattern, na pia tunaangalia zile symptoms ambazo mgonjwa ana present nazo, na pia tunaangalia jinsi ya kuepuka ugonjwa wa sickle cell anemia. Then pia tunaangalia jinsi tunavyotibu ugonjwa wa sickle cell anemia. So kwenye sehemu ya kwanza ya awali tulizungumzia kuhusu hiyo inheritance ya ugonjwa wa sickle cell ambayo tunasema lazima wazazi wote wawili wawe na trait ya sickle cell anemia. Na hivyo kwa kila pregnancy kuna ile a quarter chance that mtoto atazaliwa akiwa na sickle cell anemia. Lakini hawezi ile predict na kusema kuwa labda kwenye hii pregnancy mtoto atakuwa na sickle cell anemia au the second pregnancy mtoto atakuwa na sickle, kwa sababu kuna wale ambao wamekuwa na bahati mbaya ambapo pregnancies zote mfululizo zimekuwa na watoto ambao wako na ugonjwa wa sickle cell, lakini ni wachache, ni wachache, sio wengi zaidi. Lakini wengi unaweza pata maybe ampata watoto watano, mmoja yuko na sickle cell, hao wengine labda watatu wako na trait. Sababu mtu ambaye yuko na trait, nilivyosema, ni kuwa hana symptoms, hapati magonjwa ovyo ovyo, ako protected. Mtu hata ambaye ukimuuliza kama ashaenda hospitali atakwambia hajaenda hospitali, kwa sababu hiyo trait ina protect against hizo severe infections. So baada ya hiyo tunapata zile symptoms ambazo watoto wanakuja nazo au watu wazima. So zile common symptoms wakiwa watoto wadogo zaidi ama below 1 year old, utapata wanafura kwenye mkono au kwenye miguu. Hizo ni symptoms ambazo mzazi ata notice za kwanza. Then symptom ya pili utaona macho yake yanakuwa ya color manjano au yellow in color kwa sababu ya hiyo jaundice ambao wanapata kwa sababu ya hiyo kila wakati damu inatengenezwa kwenye mwili na pia damu inaendelea kuondolewa kwenye mwili. Sababu ya hiyo ndio anapata hiyo jaundice kwenye mwili. Then utapata ni watoto ambao wana ukiuliza hiyo historia watakwambia kuwa wamepata ile transfusion au kuongezewa damu either mara mbili au mara tatu within a very short period. Utakumbuka kwa wale watu ambao immunity yao iko sawa, watu wengi wazima sio rahisi usikie tumeadmit mtu. Ukiuliza hata watu wengi wazima ambao wamekuwa kuwa mtu ambaye yuko afya sawa ni ngumu sana kumadmit. So ukiona mtoto unamadmit kila kwa mwaka umeadmit mara mbili, kwa mwaka umeadmit mara tatu, jua kuna shida ingine tofauti. Either kuna ugonjwa ambao ni ule ambao tunaita chronic au kwa muda, na sasa hivyo inafaa ugunduliwe mapema ili usaidiwe. So that's why hawa watoto wanakuanga na zile crisis na pia wanakuwa na zile infection nyingi ambazo wanafanya wanalazwa kwenye hospitali. Na crisis nyingine ambao wanapata ni hiyo kuwa na uchungu. Utapata mtoto anakuambia anasikia uchungu kwenye mwili, anasikia uchungu kwenye joints, anasikia uchungu na akienda kucheza kidogo anakuambia anasikia uchungu zaidi. So hizo ndio pia zile ambazo signs and symptoms ambazo tunaangalia. And then ingine uta notice ya kuwa wanakuwa na ile uvimbe kwenye tumbo ambao unasababisha na hiyo spleen. Kwa sababu spleen ikijaribu kuosha hiyo damu ambayo ni mbaya, ambayo mwili imeona ni mbaya, then inaendelea na inakuwa kubwa. Ndio inatuletea hizi shida zote. So mama anapoangalia kwenye mtoto au akimuosha ata notice hiyo spleen imekuwa kubwa. Then kuna wale ambaye hawako kwenye treatment kabisa, utaona kuwa bones zao tuseme kama zile za utosi zinakuwa eaten away, so tunaitanga ile frontal bossing. So utaona hizi mifupa za mbele zimekulwa kwa sababu ya hiyo bone marrow kujaribu kutengeneza damu ili kusupply mwili. So unapata hiyo demand ina exceed ile supply, so unapata kuna shida kwenye maumbile yao, especially ya bone structure. Shida ingine ambayo tunapata wale ambao hutumii dawa ni kuwa wanapata stroke, kwa sababu wakati za sickle cells zikiwa mingi zaidi zinafanya damu inakuwa na haimove haraka kwenye mwili. Sababu ya hiyo damu kutomove haraka kwenye mwili ndio inasababisha stroke, sababu itaenda ikwame kwenye brain, na ikwame kwenye brain, hizo areas sasa zitapata enough oxygen, enough nutrients, na sasa hizo ndio areas zitapata ugonjwa wa stroke. So unaona mtu amelemaa side ya moja ya mwili kwa sababu ya hiyo ugonjwa wa stroke. Pia wanapata infections mingi zaidi. Kuna zile infections ambazo wanapata kwenye mfupa ambayo tunaita osteomyelitis, na pia kuna ingine ambao wanapata Ma infections pia kwa mwili ambazo zinakuanga very complicated, that's why mara kwa mara wanaenda kwenye hospitali. Then pia wengi pia hawakui haraka. Utapata huyu mtoto ambaye yuko maybe 20 years, but ukiangalia kimo chake unaweza fikiria ni mtoto ako na miaka 12. So kunakuwa na hiyo shida, so lazima waangaliwe vile ambavyo wanakula ama diet zao, na pia angalia ambavyo wanacheza na pia ambavyo wanaendelea kwenye